Mtoto wa kiume na mtoto wa kiume kubeba mimba sio sawa. Si kana kwamba nayaingilia mapenzi yenu, hapana, lakini ile hali aliyokuwa nayo Baniani sio hali nzuri. Nadhani unafahamu fika kwamba athari za mimba zinavyokuwa, mtu huchoka sana, kutapika, kujisikia vibaya, na yule ni mtoto wa kiume anahitajika kutafuta. Kwa hiyo kwa hali ile aliyokuwa nayo pale alipo hawezi kufanya chochote.
Unajifanya wewe mama huruma eh? Unaonaje nikaenda kuichukua ile mimba nikakupatia wewe hadi siku za kujifungua unirudishie?
Mwaila, mimi nimeongea hapa ila si kwa ubaya.
Alafu wewe siku ingine kama huna neno la msingi la kuongea na mimi usije ukanisumbua, sawa?
Unajua asubuhi mimi nilikwambia utoe zile waya pale ziweke vizuri, lakini na wewe sijui umetokomea wapi. Ah, haya niambie.
Kaka, tuachane na hayo. Mimi kulikuwa na taarifa nilikuwa nahitaji nikupatie.
Unajua wewe mdogo wangu ndio umekuwa kama mwandishi wa habari, kila siku taarifa haziishi, kila siku wewe una mpya. Haya niambie taarifa gani hiyo?
Yaani hata sijui nianzie anziaje, yani kukuelekeza ili uweze kunielewa, maana mimi mwenyewe vinanichanganya akili yangu.
Sasa si uzungumze.
Siku chache zilizopita nilienda hospitali baada ya kuona afya yangu haiko sawa. Baada ya vipimo, madaktari majibu walionipa kuwa mimi ni mjamzito.
Unajua acha basi. Wewe mtoto wa kiume. Wewe toka lini mtoto wa kiume akapata mimba? Eh? Wewe bwana usitaki kuchekesha watu kwanza, unataka ule upumzika. Wewe mtoto wa kiume na ujauzito wapi na wapi?
Kaka, unatakiwa kuamini kwa sababu hizo taarifa zina ukweli.
Aya, acha mimi nikuamini hivyo hivyo. Yaani unajua mtoto mshenzi sana. Mwanamume ana mimba.
Bibi, hivi dada atakuwa katika hali hile mpaka lini? Nipo hapa kumwombea msamaha. Naomba umwache arudi katika hali yake ya zamani.
Mwaila, habadani siwezi kumsamehe Lili mpaka aseme ukweli. Kuna vitu ananificha. Nimejitahidi kumbembeleza sana, lakini yeye hataki. Mwache endelee kukaa na hali ile.
Lakini yawezekana hujaweza kumshawishi ili yeye akwambie ukweli. Nipe mimi nafasi niongee naye, huenda akaniambia ukweli na mimi nikaja kukwambia.
Sio leo wala kesho.
Hodi. Hodi.
Karibu. Ah, karibu.
Asante sana brother. Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Alhamdulillah.
Karibu sana.
Asante sana. Hivi Baniani nimemkuta?
Ah, Baniani ametoka muda sana. Vipi? Kuna shida?
Ah, hamna shida, ila aliniagiza vitu vyake hapa nimletee, kwa hiyo nimemletea.
Haki ya Mungu. Hivi mbona mnataka kuniaminisha kitu ambacho mimi sitaki kuamini? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba haya mambo anayonielezea ni kweli yako hivyo?
Kaka, mimi mara ya kwanza nilikuwa siamini, lakini paka imefikia hatua ya kuniagiza maembe, udongo, limao, hapa kidogo nimekuwa na utata.
Usinilonga. Sasa mdogo wangu, hata bata anashinda tena hata kuwafukuza. Vipi?
Jana nao.
Niambie.
Safi kwema.
Safi.
Karibu.
Asante. Vipi, ushapiga kitonge mwana chako tayari? Naona unakombeleza kombeleza. Vipi vidagaa leo hujatapika? Sasa mimi naona mdogo wangu tena maji yanaendelea kupanda mlima, sababu kulingana na hali yako hiyo, sasa mavazi hayakufai. Nimehangaika hangaika huko, nimeona sasa hivi natakiwa ukae humu.
Kwa kaka umeamua mimi nivae dera.
Sasa unajua kuna wakati mwingine vitu vingine havipingiki. Unaona kabisa maji yanapandisha mlima. Haina jinsi mdogo wangu. Kaa tu humo uweze kujistiri basi. Eti nikakuwekewe. Sasa unadhani utafanyaje? Takiwa upambane na hali yako. Alafu vipi yule dada hajaja kuniulizia?
Hapana, hajaja.
Hajaja. Umenivizia. Umenivizia, ngoja. Kitendawili.
Tega.
Plum mpaka maka.
Macho.
Ah, wewe pumbavu umekosa. Plum mpaka maka.
Utelezi.
Umeona sasa unavizia.
Kitendawili.
Tega.
Kipara cha babu kinafuka moshi.
Ah, ugali. Kitendawili.
Tega.
Popo mbili za vuka mto.
Macho.
Umeona? Mimi nitakushinda mpaka asubuhi hapa.
Nimechoka.
Hata sijui kesho atanikuta yule. Lakini ngoja tuone, kwa sababu anaweza akaja lakini akanikuta.
Si umeshakubaliana naye?
Tulishazungumza. Lakini si unamjua Setebe yule akili yake. Anaijua mwenyewe.
Amna, kwa sababu mnafanyaga vitu vingi sana na hajawahi kukuangusha.
Ngoja tuone.
Lakini kaka, mimi leo sitaki kulala peke yangu.
Una mgeni?
Sina mgeni. Ila mimi nataka kulala na wewe.
Unataka kulala na mimi? Kivipi yani?
Basi tu mimi sitaki kulala mwenyewe, nataka kulala na wewe.
Ah.
Ina maana hiyo hali uliyokuwa nayo inakuchanganya mpaka ubongo wako unachanganyikiwa, si ndio?
Ila kaka, si umeniahidi utanisaidia kila kitu au?
Kwa hiyo wewe tena chunga akili yako. Sitaki kusikia ujinga wako mwingine. Ngoja.
Mwaila, zungumza naye. Usinifiche chochote kile atakachokwambia.
Hivi dada, kwa nini usimwambie bibi ukweli ili akurudishe katika hali yako ya zamani? Huoni kama unateseka?
Mdogo wangu, kumbe kitu kuna kipindi unatakiwa uwe mwongo ili wengine waishi maisha mazuri.
Unamaanisha nini?
Ukiendelea kumsikiliza bibi na utakufa mgumba.
Dada, sikuelewi, unanichanganya.
Kitu kimoja tunachokitamani kukiona, natamani kumwona mwanangu.
Amekwambia chochote? Eh? Si nilikwambia kuwa huyu ni jeuri. Sasa maisha yake yatabaki kuwa ni ya kuishi humu kwenye hiki kibanda kama mbwa.
Mbwa mwenyewe.
Mbavu.
Kanda yangu. Kanda.
Odi. Unaangalia nini?
Uko peke yako kweli?
Niko peke yangu, sasa nije na nani sasa hivi?
Umenitisha sana. Karibu.
Asante. Bariadi. Pole mwenzangu na hichi kitambi nilichokupatia. Lakini leo
Acha masiara yako bwana.
Masiara gani?
Wewe unaliona ile jambo dogo?
Sio jambo dogo, maana miezi yote hiyo. Haya, leo nimekuja kusaidia huo mzigo. Pia nimekuja kufanyia shughuli zote za hapa nyumbani kwenu.
Wewe. Unasema kweli?
Ndio. Kwani wewe hutaki?
Nataka.
Akaniletee vitu nianze kupika. Na kazi nyingine nitamalizia baadaye.
Baniani? Baniani? Baniani, nasubiri unga ujue. Unakimbia nini? Kukupokea hii mimba ndo unikimbie? Mwanaume una shukrani wewe.